Ikitetea wafanyikazi gharama ya maisha ikipanda. Lakini sasa yule shirika ambaye ni ya waajiri ndio inaongea, inalia kwa niaba ya wafanyikazi. Kuna kitu mbaya zaidi na ambayo imefanyika hapa. Hiyo vile vile ni state capture. COTU imeingia katika mfuko ya serikali. Sasa kati ingine sisi tulisema ati punda imechoka. Tulisema punda imechoka. Leo tunasema punda imeanguka. Mzigo umekuwa kubwa zaidi, sasa punda imeanguka chini. Wakati itafika hivi karibu inakuja, tutaongea na wananchi. Lakini vile mnavyojua tumekuwa tukisanya masahihi kutoka kwa Wakenya. Masahihi tumesanya, imeshafika milioni 10 na zaidi. Sasa imetosha gari. Na tunajua yale kile ambayo tutafanya na hiyo sahihi. Mara hii haitakuwa ati sisi tunaambia wananchi warudi kwa barabara. Hapana. Wananchi wakirudi watarudi kwa mambo mengine tofauti kabisa. Sitaki kusema wakati huu, maanake nitakuwa mimi nimetoa maneno mapema. Lakini wakati huu watu wetu wanasongea na wale watu pande ile nyingine. Lakini naambia wa Kenya, kwa kimombo wanaweza kusema watch this space. Asanteni sana. Mwisho kabisa sasa, this assessment has been done and we have done the rating on the basis of the information you have received here. Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus.